Kila mtu amesema la kwake katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya mwili wa mzee Ali Kibao kupatikana ukiwa hauna uhai, kwa maana amefariki dunia. Lakini Mohamed Dewji, tajiri huyu, na yeye ameandika maneno mazito yenye uchungu mkubwa kweli kweli kutokana na kifo cha mzee huyu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi nakwenda kukusomea kile ambacho Mo Dewji amekiandika, na bila kupoteza muda, wacha ninukuu yale maneno ambayo ameandika Mo Dewji. Mo kaandika hivi: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Ali Kibao. Ninatoa pole kwa familia yake, ndugu, jamaa na marafiki wote. Tanzania ni nchi ya amani, umoja na upendo, na vitendo vya ukatili havina nafasi katika jamii yetu. Tuendelee kujenga mshikamano, upendo na amani. Roho ya Ali Kibao ipumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna lillahi rajiuni, ameandika mfanyabiashara huyo Mohamed Dewji. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Mohamed Dewji Mo. Hata ikumbukwe tu kwamba mnamo tarehe 11 Oktoba mwaka 2018 pia Mo aliwahi kutekwa, hivyo anajua dhahama na dhuruba za watu kutekwa. Hakika ni jambo linaloumiza kweli kweli. Ni jambo ambalo Mohamed Dewji limemgusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni tukio ambalo alishawahi kuli experience, kwa maana aliwahi kulipitia. Mtazamaji wa Bongo Super Media, watu kupotea na kutekwa kumeleta mkanganyiko mkubwa sana katika jamii. Kila mtu anaona hayuko salama, anakuwa na wasiwasi, japo mamlaka husika na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anataka uchunguzi kwa kina kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Ni swala la kusubiri Tanzania itarudi tena katika amani iliyokuwa imezoeleka kwa mataifa mbalimbali. Ni nchi yenye amani na upendo, kila kitu kitakuwa sawa. Ni swala la muda tu. Maoni yako ni yapi? Pia unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment.